Mtazamaji wa Soka Trend, karibu tena kwenye tuzungumze michezo ya Soka Trend. Mbele yako si mwingine ni shabiki na mwanachama wa Young Africa Kimwaga Udugu. Tutaenda kupiga naye story kuhusu yale yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri kwenye soka, hasa kuhusu klabu yake ya Young Africa. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, vipi?
Pesh, naona Yanga fainali mbili, shirikisho barani Afrika, lakini pia kombe la Azam Federation Cup. Kwa upande wako, tukianza na shirikisho, unaiona wapi Yanga?
Kiukweli unajua safari ilikuwa ni kubwa, nisiongope, lakini pia fainali, lakini nachoshukuru Mungu mimi hii fainali kuwa home and away. Kwa sababu ina tuseme watu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa ina maana ingekuwa ni moja nisingeongea sana, lakini kwa hii home and away sisi karata zetu tuzichange hapa vizuri. Tukichanga karata zetu vizuri hapa, imani yangu naiamini Yanga sana ikiwa ugenini. Naiamini ikiwa nyumbani, lakini sana ikiwa ugenini.
Kwa nini kiogenini?
Yani unajua bwana, seme uongo hapa kwetu si kuna watu wanacheza mechi zetu, kuna watu wanazicheza hizi. We cheki hata ile game na Marumo. Unaona eh? Game na Marumo ilikuwa ngumu. Ile watu walicheza, tunawajua na tunafahamiana, lakini kutokana unajua ndio wengine ndugu zetu, unaona, kwa sababu mtu anakuambia kabisa bwana mimi naicheza hii. Tukumbuke.
Ni wakina nani hao ambao wanacheza game zetu?
Sasa Mtibwa acheze game yangu mimi Yanga.
Si unamaanisha Simba?
Nakuuliza tu wewe, EF acheze game yangu mimi.
Mtani wako ni Simba, naona unasema kwamba kuna mtu anazicheza game zako, inamaanisha kwamba unamaanisha watani zako Simba.
Bwana mimi Kimwaga Udugu nasema ukweli, hao wao ndugu yangu, watani zangu wanacheza mechi zetu, lakini nadhani hapa tunaiamini Yanga vizuri. Lakini nje mimi kwa upande wangu naiamini vizuri kuliko hapa. Na nina imani hata hii finali kama hapa sisi tunafanikiwa kutoa draw, basi tunaweza kufanya makubwa huko nje. Na hata kama tunafanikiwa hapa kupata mtaji kama tulivyopata kwa mtaji kwa Marumo, tupata mtaji, nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna uwezo wa mtaji wetu kule tukaenda tukafanya vizuri. Na naiamini sana Yanga ikiwa nje zaidi kuliko ikiwa ndani, nasema hivyo kweli.
Au wahofii Waarabu?
Nimemwangalia Waarabu, nimecheki mechi yao na wakati wanacheza na ASEC Mimosas. Nimewaangalia vizuri, ilikuwa ni nusu ile. Nimewacheki vizuri ASEC Mimosas, kasoro yao kubwa niseme ni najua wale ni watu wa mpira nini wanaita mpira wa academy. Najua pasi nyingi, goli ndogo.
Vijana wengi.
Vijana wengi afu na pasi nyingi, yani unajua mpaka tuseme wale tuchukulie mfano kama klabu gani kwa hapa kwetu, tuseme kwa South Africa ni nani nini hawa nani bwana hawa wametoka juzi hawa Mamelodi Sundowns. Pia na pasi nyingi, unajua mpaka mtu anafika golini anapiga pasi tu. Kwa ina maana hata ASEC pia kosa lao mpaka leo Waarabu wanapata ushindi ni pasi nyingi, lakini ukiangalia Waarabu ni wazuri na finali itakuwa nzuri ya shirikisho. Itakuwa nzuri na tuna uhakika kufanya kitu.
Msemaji wa timu yako Ali Shabani Kamwe amesema kwamba yeye ni miongoni mwa wasemaji wenye bahati kuliko wasemaji wote waliowahi kupita kwenye mpira wa Tanzania. Kwa upande wako huoni kama vile anawakosea heshima baadhi ya wasemaji waliokuwa na heshima kwenye klabu ya Yanga kama Hassan Bumbuli na wengine akiwemo Haji Sunday Manara?
Siwezi kusema kwa kosea heshima kwa sababu unajua mpira ni maisha pia. Ali pale yupo kwenye kutengeneza maisha. Umeona, na bahati nzuri unajua unaweza ukazaliwa kwenye familia ukakuta babako yupo kwenye msoto mkali, unaweza ukazaliwa kwenye familia ukakuta babako ana maisha mazuri. Ukahadithiwa tu kwamba baba alitoka mbali. Ali Kamwe amekuja kipindi ambacho Yanga tuseme imejikamilisha kile idara. Ina rais kijana, ina watu wanaotia pesa GSM, ina wachezaji wazuri. Kwa ina maana Ali leo kama msoto wa Yanga tuseme alikuwa anauona akiwa nje ya Yanga. Lakini faida ya Yanga Ali anakula leo akiwa yuko ndani ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana inafikia hatua yeye anasema kwamba ana bahati kubwa kwa sababu kweli Ali amekuja kabeba kombe la ligi, atakuja kulibeba kwa sababu tushachukua ligi lakini bado kukabidhiwa, lakini pia kakumbana na shirikisho la CAF tena kaingia kwenye hatua ya fainali. Umeona, alafu pia kakutana na mchezaji mkubwa Mayele anatetema Ali. Umeona, kwa maana kiukweli na tukichukua mpaka na FA maana tunakomba mwaka huu tunakomba vyote. Yaani hatuachi hata kombe la mdako, si hatuachi.
Azam FC amesema kwamba hawezi kukubali sio kinyonge kwa kuachia kombe mbele ya mwananchi.
Juzi baada ile fainali kumpiga Azam, kwa sababu ukiona Nabi anafanya sabu ujue mtego. Kwanza nakupa taarifa wape na wenzio kamata. Juzi wakati Nabi wakati tulivyoshinda ile fainali ya Azam na Singida, ilikuwa nusu fainali ile, nusu fainali kumrazi, tulivyoshinda nusu fainali na Singida, tulivyoshinda nusu fainali na Singida, kiukweli Mayele aliwapa ushauri wale watu, aliwapa ushauri Azam na kuwaambia Azam wana kawaida ya kukomaa kucheza na Simba na Yanga, lakini akicheza klabu nyingine anaachia.
Ilikuwa nusu finali.
Kwa hiyo sisi tunafahamu, na Mayele aliwapa ushauri, kawaambia kabisa hilo, na maana uongozi wa Yanga nani uongozi wa Azam walijue hilo kwamba mshambuliaji mkubwa wa Afrika Mayele amewaambia, amewapa ushauri kwamba kama mnaamua kukomaa msikomae kwetu sisi, tukomaeni na kwa EF, komaeni na sehemu nyingine. Kwa hiyo maana tumewapa ushauri, tunajua finali itakuwa si nyepesi kiukweli, kwa sababu hata Singida yenyewe tulivyofunga kwenye ligi mara mbili milioni, lakini kwenye nusu finali walikuwa sio Singida wale. Walikuja kwa kukaba na walikuwa unajua hadi nafasi kwa tunapata kitu tushindwa kutumia kwa sababu walikuwa wanatugas gas, lakini tukafanya ule mtego, akaingia Mayele kama sababu ilikuwa ile, kaingia Mayele, kaingia Musonda nakumbuka ile, Nkane Dennis, tukapata goli.
Kuna watu wanasema kwamba Singida mlishindwa kuwafunga mapema kwa sababu mlihofia ile misemo ya watu waliokuwa wanasema kwamba ni tawi lenu.
Amna, unajua mpira sasa hivi umegawanyika sehemu mbili, watu washindwa kuelewa. Mpira sasa hivi ni biashara, afu mpira ni kazi. Leo hii wachezaji hawawezi kuharibu kazi yao kwa sababu wanaamini wakishinda kupata matokeo mazuri ndivyo wanapodumu kwenye kazi yao. Lakini pia tajiri anaotia pesa hawezi kuharibu pesa yake kwa timu ambayo anajua inapanga matokeo na mtu fulani. Sisi Singida hatuna mahusiano nao. Hatuna mahusiano nao. Ila Singida sisi hawatuwezi.
Wanasema kwamba kiongozi wao, rais wao ni mwanachama na ana kadi ya Yanga.
Kwa nini la ajabu? Wewe unavyoona hili la ajabu. Kwa mfano hata tuchukulie tu kuna watu wako Simba Sports Club lakini wanaipenda Yanga, na kuna watu wako Yanga wanaipenda Simba.
Wakina nani hao waliopo Simba na wanaipenda Yanga?
Acha hayo mambo, acha. Ila anakupa iko kitu kama atashika fuatilia, lakini kila mtu analinda ugali wake. Unajua
Kuna watu za ndani ndani hapo wanasema kwamba ni mwenyekiti.
nani?
Mwenyekiti
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ukiacha yote twende mbele turudi nyuma. Kama nilivyokuambia mwanzo, mpira biashara, mpira kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuharibu biashara yake, hakuna mtu ambaye anapenda kuharibu kazi yake. Singida sisi hawatuwezi. Ni mwenyewe hata kulikia katu kimpira. Singida sio tukweka bato na sisi. Umeona? Sio kabisa. Juzi tumeona kuna mwenyekiti wa klabu fulani alisema mi kazi yangu nilokuja hapa kuifunga Yanga tu nishamaliza, kwa nishaifunga Yanga nishamaliza. Katamka maneno hayo, tuna mwenyekiti wa klabu fulani. Mimi nimesikitika.
ni nani?
Wewe mjui bwana. Acha kunichoma bwana. Lazima ukae, katamka hadharani kwamba mimi nimekuja hapa kwenye klabu hii kwa ajili ya kumfunga mtu fulani. Sasa kashatufunga, kombe kachukua nani? Kombe la ligi tumechukua sisi, FA hapo inakuja. Ya Azam hapo inakuja. Tena kucheza na Azam. Tunamfunga leo. Tuna dakika 90, yani tuseme atufikine kwenye penati. Sababu sisi mara nyingi wagachekaji na kima. Sisi tunafanya kazi tu. Lakini toka hapo pia shirikisho hapo CAF. Ili kombe sisi tunalitaka. Yaani watu wajue kabisa ili kombe sisi tunalitaka, na tukifika kule kiuwepesi tumetumia pesa nyingi, tumetumia nguvu nyingi. Mpaka tunafika pale kwenye finali ya shirikisho la CAF.
Mwarabu pia amesema anaitaka fainali.
Anaitaka ndio, na yule sio mara ya kwanza sikutana naye.
Kocha wao kaongea leo.
Sasa kama kaongea leo analitaka, basi sisi hapa tunampa taarifa Yanga Kuala Lumpur Malaysia never see die, tunalitaka zaidi ya anavyolitaka.
Anasema kwamba USM Alger mlioifunga kipindi kile ni tofauti na USM Alger ya sasa, na ya sasa hivi na ikitaka kikombe kweli kweli.
Na yeye lazima ajue Yanga alomfunga kipindi kile sio Yanga ya sasa. Yanga kipindi kile ilikuwa haina Mayele, mshambuliaji bora kabisa Afrika. Ilikuwa haina mtu mmoja anaitwa Azizi Funguo. Huyo mtu yupo. Ilikuwa Yanga haina mtu mmoja anaitwa Musonda. Ilikuwa Yanga haina golikipa bora Djigui Diarra screen protector, mtoto kutoka Mali. Ilikuwa haina huyo mtu. Lakini Yanga leo ilikuwa pia haina mtu anaitwa Baka. Kioo cha Zanzibar iko. Ilikuwa haina mtu anaitwa Mudathir Yahya. Ilikuwa haina watu wao. Ilikuwa haina mtu wa kazi chafu pale Bangara. Ilikuwa haina kiungo Bamia Shua Boy yuko pale katikati anafanya mambo yake. Yanga hiyo ilikuwa haina mtu mmoja ambaye zaidi ya bodaboda Tuisila TK Master, Tuisila Kisinda. Yanga ilikuwa haina mtu mmoja Yesu wa Kongo, Jesus Morocco.
Ina maana yeye Yanga hii anakutana Yanga ambayo ina hasira mara tatu. Yaani kama yeye alikuwa analitaka, anasema analitaka ile kombe, basi ajue sisi analitaka zaidi ya yeye, yani tunalitaka zaidi ya yeye anavyolitaka. Kwa hiyo yani ajue kabisa hapa anakuja anapotea, lakini pia vile vile huko sisi kumpoteza. Nadhani mimi nimekuambia tangu mwanzo, Yanga naiamini sana ikiwa sana ugenini. Hapa niamini kidogo, lakini ugenini naiamini sana. Kwa hiyo jua wazi kabisa ile kombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah linakuja hapa.
Dakika 2 mpe maua yake Bacca.
Bacca beki bora. Alafu pia Bacca niseme ukweli nisifiche. Bacca amepata nafasi na ameitumia vizuri. Unajua kwenye maisha kama nilivyosema mwanzo, mpira kazi, mpira biashara. Bacca yuko Yanga muda mrefu, lakini amepata nafasi katika mechi na Waarabu. Kwa kumbukumbu yangu kama itakuwa vizuri, ilochezwa hapa nyumbani baada ya kutufunga goli 2 kule kwao Monastir wanayo wakuja hapa nyumbani, Bacca apata nafasi, kaonyesha kitu. Bacca sasa hivi anapata nafasi ya kuanza. Ina maana Bacca licha kufanya kazi ile ya Yanga, kazi kubwa, lakini Bacca pia kafanya, kuna mtu si tumemsahau kwa sasa. Kawafanya sasa hivi Watanzania wanaburudika kwa sababu unajua kuna mtu mkataa pema, wewe unamjua, unamfahamu, watu wanakishasema hivyo watu wanamfahamu.
Ni nani? Sijamfahamu mimi.
Sasa hivi imefikia hatua kwamba ukijisikia kupiga picha naye unakwenda unapiga naye picha, unapost kwenye mitandao. Umeona? Ina maana yule sisi kiukweli alivyotoka, alivyokuwa katoka, tulikuwa tuna mawazo mengi. Ingawa si namba ya Bacca, lakini unajua Bacca akaja kutuonyesha kwamba anapotoka yeye sisi tunaweza tukakaa huko nyuma, lakini pia na hapo nafasi yake namba yake kuna mtu pia akaja kakaa. Kwa hiyo la msingi la kufanya tunashukuru Mungu Bacca yani mpaka kufikia hatua anaitwa katika timu ya taifa. Unajua sio kitu cha masiara, sababu timu ya taifa uitu tu kama una nani tu, lakini timu ya taifa kafanya kazi kubwa na lakini maua mazuri sana nimpe Nabi. Nabi achofanya kwa kikosi cha Yanga kwamba wewe Mizari upo Yanga Africans, basi ujue muda wote unacheza. Ni juhudi zako tu mwenyewe. Tofauti na wenzetu wale.
Kina nani?
Si Simba lazima sema kweli. Simba mchezaji ndio huyo huyo mmoja akiumia, akitolewa, katolewa Chama tu vikao. Kwa nini umemtoa Chama?